Baba. Baba.
Unafanya nini? Nini unafanya? Unadiriki kumuua babako? Ipo na akili timamu wewe? Kumbe maneno aliyokuwa ananiambia dada yako yana ukweli ndani yake. Wewe mbona roho ya ajabu sana wewe? Mtoto una roho mbaya. Unamuua babako mzazi upate nini? Au faidike na nini wewe? Toka nyumbani kwangu. Toka! Kuanzia leo nakupa laana. Utaokota makopo. Labda sio mimi niliyokuweka tumboni miezi 9. Utaokota makopo na kutembea uchi barabarani.
Kwa mume wangu umeamua kurudi.
Nimerudi mke wangu.
Ila mume wangu, kuna mdada alikuja hapa. Alinifanyia sana fujo. Ni nani yako yule mume wangu?
Mke wangu, hebu achana na maneno ya yule dada. Huyo mimi hata simfahamu. Yaani achana naye kabisa.
Kwa hiyo umeamua kuniacha kwa sababu ya umalaya wako, si ndio?
We dada, mimi sio malaya, wewe ndo malaya uliokuja kuvamia mji wa watu.
Stop. Siongei na mbwa, naongea na mwenye mbwa. Umenisikia dada?
Witi!
Umenielewa?
Naomba unisikilize. Mimi nawe tulishamalizana. Mapenzi yalishaisha muda mrefu. Naomba uondoke.
Sasa sikia, wewe na mke wako wote mmeingia kwenye 18 zangu. Tutakutana, tutakutana.
Mume wangu, ulikosa nini kwangu? Na umetoka kuniambia sasa hivi mume wangu, una mwanamke mwingine zaidi yangu. Imekuwaje tena mwanamke yule yule anarudi mara ya pili? Mume wangu, umenikosea sana, umenikosea sana na naumia mno. Sasa
Naomba unisikilize mke wangu.
sitaki kusikiliza.
Please.
Kuanzia leo sikutaki tena, sikutaki tena, sikutaki, sikutaki.
Mke wangu usifike huko. Usifike huko mke wangu, naomba unisamehe. Naomba unisamehe.
Sasa sitaki kuondoka, unang'ang'ania hapa getini. Sasa mimi naondoka, utabaki hapa hapa nje. Mbwa wewe, toka hapa.
Batuli, Batuli.
Unajua mwanangu, baba yenu nawapenda sana watoto wangu, ndio maana naishi na nyinyi kwa furaha, kwa amani, upendo, faraja, kwa sababu nyinyi ni watoto wangu, lazima niwapende.
Baba, si wenyewe tunajivunia kuwa na baba kama wewe, kwa sababu upendo wako hauwezi kuhesabika. Yaani tunajihisi kama tupo na mama japo tunaishi na wewe tu.
Sawa sawa mwanangu. Mimi mwenyewe nafurahi kusema kweli wanangu, kwa sababu nimeishi na nyinyi muda mrefu mpaka hapa mlipofikia. Kusema kweli nafurahi, najivunia na watoto wenye akili, wenye heshima, wenye adabu. Unajua watoto wa sasa hivi wengi wamekuwa ni wauni wauni, wavuta bangi, wengine wamekuwa wezi. Lakini mimi lazima nijivunie kwa sababu watoto wangu wana akili, nikiwaambia hiki wananisikiliza, hivi wananielewa. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho kusema kweli Mungu ni mwema, ninafurahi.
Achia mfagio.
Siachi.
Hebu achia mfagio.
Siachi.
Wewe unatakiwa ufagio mabandani, mimi nitakuwa nifagie hapa nje. Umesikia?
Awongo hapana. Baba kazani nifagie hapa, wewe ukafanyi kule.
Hebu achia mfagio, umesikia? Usinichanganye. Hebu achia mfagio.
Sitaki, sitaki. Sitaki.
Achia mfagio.
Sitaki.
Oh, atakubamiza.
Sitaki.
Vipi tena wanangu, mbona mnagombana tena?
Baba wewe umeniambia mimi nije nifanye usafi hapa nifagie na kule nyuma. Huyu kaka amekuja hapa eti anaanza mimi kunigombeza, yeye anataka ufagio. Eti anataka ufagio. Eti mimi niingie humu ndani ndo nikafanye usafi. Akati wewe ndo umwambia ufanye usafi, afanye usafi bandani.
Ni ukweli hayo?
Sasa baba, ukiangalia huyu ni dogo. Mimi namuelekeza hataki kuelewa. Namwambia wewe fagia mbandani kwa sababu ni mdogo, mimi mkubwa nifagie hapa.
Kwenye maisha hakuna mkubwa wala mdogo. Sawa? Nyote mko sawa. Hata Mungu anapenda hivyo. Hapendi mgombane gombane. Nyinyi wote ni watoto wangu. Kwa nini mnagombana? Alafu mimi ndo nilotoa hayo majukumu. Wewe usafishe bandani, mdogo wako afagie hapa. Hutakiwi kugombana na mdogo wako, inatakiwa umuelekeze. Hata kesho na kesho kutwa mimi nisipokuwepo, wewe ndo utakuwa muongozo wa mdogo wako. Sasa ukianza kugombana naye sasa hivi itakuwaje? Mtaishije? Huyu naye atakuja kuwa na tabia mbaya, kwa sababu wewe kaka mtu ni mkorofi, yeye naye unafikiri atakimbilia wapi, wakati wewe ndo inatakiwa umuongoze. Msigombane wanangu, Mungu hapendi hivyo.
Ngumu kukubali kuwa haya yatapita, yatapita.
Kwa nini unakuwa hivyo? Isitoshe unafahamu mimi ni ndugu yako. Hakuna sehemu yoyote nahitaji kupata msaada zaidi ya kwako. Lakini ona leo msaada naupata huku. Huyu anahangaika kukutafuta wewe kwa mazingira mengi sana. Na isitoshe unafahamu mimi matatizo gani nayapitia. Sasa mimi nakuomba kitu kimoja tu kama ndugu yangu. Na wewe ni mdogo kwangu. Na utii hivi vingine ambavyo nakuelekeza. Nataka ukakae kwangu. Japo bichwa lako kuna mengi sana umeshajibu jibu nimeyasikia juu juu, lakini nataka ukakae kwangu. Familia yangu inapata tabu, wewe ndo kukaa pale. Shida ni nini sasa?
We hapo kaka mkubwa, naona kama unayatimba. Yaani mimi nikakae nyumbani kwako wewe? Ah ah, hilo swala ndio si.
Hey! Njoo hapa, njoo, njoo. Njoo hapa. Wakwaji. Njoo. Usitake nikuendeshe kama ninavyokuendeshaga. Unanijua vizuri. Mimi nimtafuta nani hapa kwenda kukaa pale? Na mifumo yote ya maisha yangu nafahamu. Unataka nifanye nini? Unataka nife? Unataka nife? Unaenda wapi?
Kaka mkubwa, yaani wewe swala lako la kunipiga piga umeshazoea. Na kwa hili unipigi ng'o.
Ah, njoo, njoo, njoo. Njoo kae hapa. Njoo kae chini hapa. Kaa. Unajua mimi ninachoumia, wewe ndo ndugu yangu na wewe ndo unatakiwa uwe na msaada kwangu. Shida ni nini sasa? Hivi mimi nani nitaenda kumchukua kakae kule?
Yaani ni vyema ukawa unaniuliza hivyo, lakini sio kuanza kunifokea fokea kafikiri mimi mke wako kama mkubwa. Iko hivi, yaani mimi kwenda pale nyumbani kwako, nimefika tu nakutana na
Nini? Nini? Afu acha masuala yako.